Karibu. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba mimi ni karani wa sensa kutoka Ofisi ya Takwimu ya Taifa. Tupo tunapita kila kaya kwa ajili ya kukusanya taarifa. Serikali imeweka huu mpango kwa ajili ya kujua idadi ya Watanzania ambao wako nchini Tanzania kwa ajili tu ya kupanga mipango yake ya kimaendeleo. Kwa kama wewe ni mkubwa wa hii kaya, nitataka unipe ushirikiano kwa haya maswali baadhi ambayo nimekuja nayo. Cha kwanza nitataka nijue idadi ya watu waliolala kwenye kaya yako. Unanielewa eh? Alafu kingine nitataka kujua majina yako. Kwanza watu waliolala kwenye kaya yako ni wangapi? Hapa wamelala watu 10 tu. 10? Mbona wengi sana hawa? Wewe umeoa? Umeoa kweli? Sasa una miaka mingapi kwani? Umri wa miaka yangu ni miaka 32 mpaka. Miaka 32. Sasa 32 una 32. Una watoto wangapi? Mimi na watoto 8. Ai, macha masiara bana. Unakuwaje na watoto 8? Wewe una umri wa miaka 32. Sasa 32 unakuwa na watoto 8. Unajua serikali haitaki uongo, hata wanaopita kule. Yaani serikali haitaki uongo, mimi nakwambia. Ongea ukweli bana. Watoto 8, sasa unabisha nini? Mimi si ndo nimewazaa nakwambia. Wewe unabisha, wewe unachotaka ni taarifa au unachotaka ni nini? Kwa sababu taarifa wanazokupa mimi ndo sahihi, mimi ndo za kwangu. Tumekuja kwenye kaya yangu. Ndo nakwambia sasa nina watoto 8.
Haya, sawa.
Sasa umri wewe unakuhusu nini?
Sawa, haya. So nikuwa na watoto 32 wewe. Hao watoto 8 hao wa kwako wote au unaweza ukawa wengine umesingiziwa wewe sio wa kwako?
Unasemaje wewe? Unaona yatakushinda wewe, yatakushinda. Yaani kama serikali imekwambia uje ufanye hivi, yatakushinda hayo.
Hii ni serikali. Swali jingine ni kuhusu masuala ya ulemavu. Hapa kunaona kuna ulemavu, mtu kipofu. Wewe ni kipofu kwani?
Kuona mimi naona vizuri tu, naona sina tatizo yoyote ya macho. Yaani naona.
Wewe sio kipofu wewe? Kipofu hapana. Ulemavu wa ngozi, albino. Wewe ni albino?
Yesu!
Albino?
Wewe hivi wewe unawajua albino wewe?
Nawajua mimi, kuuliza hichi najua. Najua albino ni mtu ambaye ana ngozi nyeupe nyeupe. Sasa wewe nakuuliza.
Sasa kama unawajua wana ngozi nyeupe, kwa mimi wewe unaona mimi ni mweusi kabisa mimi.
Sasa kama wewe ni mweusi, sawa ni mweusi, lakini sasa unaweza ukata na warubino kwa ndani ndani. So warubino unaweza ukawa ndani.
Oh my God.
Wewe hao maswali yako atakuponza. Yatakuponza hao maswali yako. Naona umekuja kuchokonoa. Sio kwamba umekuja kuchukua taarifa. Na serikali wewe, yani kama imekwambia uje ufanye hivi,
Wewe hujui sayansi ndugu yangu. James, tuone hapa sisi tumepita hapa, serikali imetuamini kuja kuchukua taarifa. Kwa hiyo unaweza ukawa na kawarubino kwa ndani, kwa hiyo lazima nikudodose. Kama una wewe sema tuendelewe.
Nakwambia yatakushinda.
Basi una sawa. Masuala ya mimba kuharibika.
Oh my God.
Mimba kuharibika hapa we, wakati labda wa kujifungua, we ushawahi kupata labda matatizo hivi labda wakati unajifungua labda? Sasa kuna kujifungua labda unapata matatizo labda njia fupi, njia ndogo, unafanyiwa upasuaji naongezwa. Ndugu yangu tujibiane, hii ni serikali. Sasa unapokuwa umekaa kimya unijibu inakuwaje sasa? Ndugu yangu jibu basi.
Oh my God.
Yesu!
Jikuta nimeharibu hapa. Lakini mzee, ni maswali haya ya kuuliza haya. Wewe ungesema tu. Au wewe ulizaa kawaida hujafanyiwa upasuaji? Basi sasa labda atakuja karani mwingine.